Mangoma loshima wehelela wache lono losongo kao tusangane mukanune losongo lwa ombe yetu. Mangoma loshima wehelela wache lono losongo kao tusangane mukanune losongo lwa ombe yetu.
Siku. Ndio tulikia hapa tukazana tukakutana waombaji wa hapa kutoka nani ngambo za Fizi kule, lakini kwa sababu kufikia hapa.
Mzee, ni wageni wanatokea Bukavu, wamekuja kwa huu mpango wenyewe kuwapa Mbango kwa hii sherehe ambayo itakayofanyika ya masakle ambayo ilifanyika hapa huku Ubembe kwetu, itafanyika tarehe 30, lakini wao wataanza kesho tarehe 29 mpaka siku ya kwanza watakuwa hapa. Sasa wamefika hapa, wameona fika kwanza kukusalimia kwa sababu wanakusikiaga na wanasikia habari zako, so wameona ni heri wafike hapa kwanza wakuone, wakusalimu kwanza.
Mimi jina langu Mitamba, bibi ya Professor Nyamangyoku, na ule ni Pasteur Jacques.
Mandama Alimbula. Jacques Mandama Alimbula.
Ni wewe?
Na ule ni dada Mari mloko yangu ule.
Mm.
Maria Chance.
Yeye mama ni mke wa Profesele Nyamanjoku. Na yeye papa hapa ni mchungaji anaitwa
Jacques Mandama Alimbula.
Jacques Mandama Alembula. Na yeye dada pale ni mdogo wake, na yeye bibi ya Profesele Nyamanjoku.
Asante baba.
Asante. Asante sana.
Kala naona.
Karibuni sana.
Na wewe ni nani? Njoo mara kwanza nakuona.
Mimi naitwa Peter Michael Sangya.
Uko mjukulu.
Mimi niko mjukuu wa mzee.
Ulikuwa wapi Afrique du Sud?
Hapana, Tanzania.
Juu Papa Peter nilikuwa na yeye Afrique du Sud.
Angola.
Kama niliona Afrique du Sud mu 2015. Wakaniambia njoo Peter. Walikia tukusalimia Makunda.
Ndi.
Sina kilembe.
Sikio tenda vyose tata. Nikio ungwa lakini sikio tenda vyose.
Mbo, ile tenda nibo ewe mzee ale na wake mwana mmoja na Afrika DC.
Oui.
Amubochiwa Angola Musadaki.
Ah.
Pamoja na Afrika DC Durban. Durban.
Yeah, c'est ça, je l'ai vu. Nalo mone yo. Kwa nilikuwa na ile na foto yake. Tulikamatiwa na picha. Angali kule tu.
Yuko kule mpaka hivi.
Ndiyo. Joy, okay.
Wamefanana kabisa.
Makunda, ni mwanaka kabisa hapo. Sasa tunashukuru Mungu, tunahitaji barabara baba, tuombee. Mbele ya kwanza ile mkutano tunapenda Mungu wetu tumuone kabisa.
Ndiyo. Ngoja kwanza tuwaite wapendwa wengine wasalimu kwanza.
Okay.
Ndiyo.
Leta sadaka ambayo itasindikiza kile ambacho wameweza kukifuata siku ya leo mahali hapa. Kupitia sadaka hii Bwana, hakika ikabarikiwe na wewe na ikatakaswe na wewe, na kitu kidogo hichi ambacho Bwana ameweza kutoa mbele yako na mbele ya kuhani wako, hakika Bwana ikasimame kama ishara Juu ya yale yote Bwana ambayo tuweze kwenda kuomba mbele zako. Sadaka hii Bwana ninaiacha mikononi mwako, ikawe baraka kwao na ikafungue kila ambacho Bwana kilikuwa ni kipingamizi katikati yao. Ninasema asante kwa yote, kwa maana neema yako na uwezo wako na utukufu wako tena kutenda kazi shambani mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini hivyo. Amen.
Amen. Asante. Sawa, tunashukuru tungali huku.
Sawa.
Tungali kuna saa tunaweza pita tena Mungu akisaidia.
Sawa.
Siku za usoni ambapo Mungu anaweza kumchukua.
Mm.
Ni kusema mfano wa kaburi ambao ameweza kuiandaa ni mfano wa ukiangalia katika historia, katika zama za Biblia, katika wana wa Israeli mitume wengi waliokuwa wakifanya kazi walikuwa wanaandaa sehemu ambazo wanaweza kwenda kuandaa miili yao.
Mm. Mm.
Sasa na yeye leo hii ameandaa kaburi lake kulingana na kazi ambayo ameifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kumshukuru Mungu na kusema Mungu asante, kwa sababu si kitu cha kawaida mtu kuweza kuamini.
Antuka. Di kuandaa unaandaa deja siku kaburi nikinapohama munitie hapa.
Na manguo na kila kitu ameshaandaa, na misumari na kila kitu ameshaweka
Bibi yake onyesha nyuma. Ni baraka tele.
yote, na mishuma ya kuwasha ameshanunua, hakuna
Yo.
Mm.
kitu kinayobaki.
Maki siku anaenda ni furaha tu, hapana kulia. Hapana kulia mama.
Eh,
Yo, tuko na mama Petelo Sangya hapa.
Yeah.
Natafuta picha. Tunashukuru sana, njoo yeye huyu. Tunashukuru kabisa baba, tunashukuru. Tumebarikiwa sana.
Na mzidi kukaribia tena na tena,
karibu
Mm.
kwa sababu ni mji wa makimbilio.
karibu sana.
Amen.
Ni mji wa watu wote kabisa.
Ndiyo.
Ubembe
Ubembe, Makobola, Ngalula.
wetomboka ese yabashi olocha njo ile kabisa. Basi Mungu awabariki sana kweli. Na Mungu atimize mapenzi yake.
Nashukuru sana.
Tuko tunangoja mapenzi ya ahadi alizoziandaa tunazisubiri kabisa.
Ndiyo. Kabisa.
Sawa, asante.
Sawa.
154 ans, miaka 154.
Ndiyo.
Ndiko.
Hivyo niniambiaka sikujua amini.
Mm.
Sa
154.
Mi sikujuaka amini, nikasema juu mdunia mzima nawaza hakuna mdunia mzima, najua nijua tu hawajui, lakini mdunia mzima tukawa ngijua iko Bubembe njo mutu.
Na wengi wengi wanafika, wengi kutoka Kinshasa, kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka wapi, wengi wanafika.
Na unaona mambo ya Mungu ni makubwa.
Mm.
Mambo ya Mungu ni makubwa na si rahisi mtu kuweza kuelewa yote kwa urahisi.
Yaelewa wewe.
Ili uweze kuelewa ni lazima uweze kumtafuta kabisa na kuingia kiundani zaidi. Ukiangalia yeye kwa miaka ya leo ama umri wa leo ni mtu ambaye ndio mtu wa kwanza kujua.
Awe
Hiyo kwa sababu wewe mwenyewe kuelewa ngumu sana kuweza kuelewa.
Zamani
Mako nasema wakati wa vita ya Mulele ya kwanza.
ile ya kwanza, ule Mlele kabila wa kwanza mimi shatoka nyumbani
Mm. Ilikuwa mu 1900 combien ile Mulele
Mulele.
ya kwanza?
haiko mnaona nani?
Ah,
96.
Ile ya kwanza mavita ya Mulele
hapana, miaka
na zote.
ma soixantaine.
wa 1961.
Mm.
Juu mama naye maki mama naisha kwa na imba tuna angali tuna nguvu na neema ya Mungu inatosha sana. Sasa tunashukuru basi.
Ndiyo, nashukuru sana.
Mm. Asante sana, mbarikiwe.
Karibia sana.
Wetomboka esele basi olocha esele misambo wabona bato yeye eenja etwashikelwe na bamaseto. Wetomboka esele basi olocha esele misambo wabona bato yeye eenja etwashikelwe na bamaseto.